Zangu, tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni Askofu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Napenda nizungumzie jambo moja ambalo ni muhimu kweli kwa kanisa letu na ni muhimu kwa vijana wetu, na hasa vijana VIWAWA katika Jimbo Kuu la Mwanza. Japokuwa hata katika majimbo mengine ulimwenguni jambo hilo ni muhimu. Ni kwamba Baba Mtakatifu Francis miaka michache iliyopita aliifanya sikukuu ya Kristo Mfalme kuwa ndiyo siku rasmi ya vijana ulimwenguni. Awali siku ya vijana ulimwenguni ilikuwa inafanyika siku ya Matawi. Tunaposherehekea Matawi, kuingia kwake Bwana wetu Yesu Kristo Yerusalemu, vijana wote ulimwenguni walihusika kwa namna ya pekee na wakashiriki sherehe hizo siku zote hizo, miaka yote hiyo, kwa ajili ya utume wao. Baba Mtakatifu Francis ameonelea kwamba labda siku hiyo ihame iende siku ya Kristo Mfalme, na hiyo ni kwa sababu siku ya Matawi ni mchanganyiko, kuna furaha kweli. Kristo anapokelewa Yerusalemu, wakina mama wanatandika nguo zao na matawi yanapeperushwa. Kristo anapita akiwa juu ya mwanapunda. Ni furaha, ni sherehe, lakini Kristo anaenda kuteswa, anaenda kusulubiwa. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa furaha na mateso. Sasa ni vizuri kuipeleka siku hiyo ya vijana siku ya Kristo Mfalme. Na kwa mwaka huu itafanyika tarehe 20 Novemba, na vijana wetu katika Jimbo Kuu la Mwanza watafika Kiseke, mahali ambapo sherehe hiyo itafanyika. Watafika tarehe 18 na tarehe 19 watakuwa na kongamano, na tarehe 20 ambalo ndo hitimisho na siku yenyewe kweli ya vijana ndio na siku hiyo pia kutakuwa na kongamano na sherehe zenyewe. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwaomba vijana wetu wote kabisa katika Jimbo Kuu la Mwanza, mfike, mshiriki. Vijana tunawahitaji katika kanisa. Vijana kila mara tunawaeleza kwamba ulimwengu wa leo una changamoto nyingi, una mahangaiko mengi. Vijana wetu sasa hivi mnahangaika hata na ajira, mnahangaika na vitu vingi. Mkikusanyika kwa jinsi hiyo, kwanza tutasali, tutamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili changamoto zetu hizi aweze kuzitafutia ufumbuzi. Lakini mtakutana, mtajadiliana, mtapeana na mbinu mbalimbali na fursa zitasemwa pale ni jinsi gani tunaweza kutatua hata matatizo hayo madogo na makubwa, mengine ya ajira, mengine ya kimaisha, mengine ya kijamii. Hivyo basi vijana wetu tunawaomba sana muweze kufika Kiseke, mufike tarehe hiyo 18, 19 muingie katika mafunzo kongamano lile, lakini na tarehe 20 vile vile tusali pamoja na tuendelee na kongamano. Tunapoenda nyumbani, bila shaka mtakuwa mmejifunza vya kutosha, mmepata kitu cha kuwasaidia kuishi Ukristo wenu. Na nyie ndio taa na mwanga, ni taa na chumvi kwa vijana wengine ambao wako katika ulimwengu huu, hawajui wafanye nini, wanakumbana na changamoto, wanaumizwa na matatizo. Mkristo ambaye anafundishwa kutokukata tamaa, aende mpaka mwisho, atembee na Kristo, anaweza akawa ndiye mtakatifuzaji wa mambo mengi katika ulimwengu wa leo, na vile vile atawasaidia na vijana wengine wa Kristo na wasiokuwa wa Kristo. Nawakaribisha sana, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Arnold Kubingwa, ni mwenyekiti wa VIWAWA Jimbo Kuu la Mwanza. Nipo hapa nikiungana na Baba Askofu Mkuu ambaye ametualika sote sisi kama vijana Jimbo Kuu la Mwanza VIWAWA kushiriki kongamano ambalo hitimisho wake itakuwa ni sherehe ya vijana ulimwenguni katika jimbo letu kuu la Mwanza. Itakuwa katika parokia ya Kristu Mfalme Kiseke, ambapo vijana tutakutana kusali pamoja, kufundishwa na kukaa pamoja katika kuona sisi kama vijana tunaweza kumshuhudia Kristu kwa namna gani katika maisha yetu.
Vijana wangu, katika kongamano la mwaka huu na sherehe za vijana kwa mwaka huu, tutaongozwa na ujumbe tunaoupata katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 mstari wa 42 mpaka 43. Pale msalabani Bwana wetu Yesu Kristo ametundikwa, kushoto na kulia kwake kuna vijana wawili ambao kwa kweli tunaambiwa walikuwa ni majangili, tuite ni majangili. Vijana tukubali kwamba na sisi kila tunapomkosea Mwenyezi Mungu tunaitwa majangili, tunaitwa wahuni, tunaitwa wakosefu. Sasa vijana wenzenu waliokuwa karibu na Kristo pale msalabani, unaona mwingine anafanya toba. Yupo yule mmoja ambaye alimwambia Bwana wetu Yesu Kristo, wewe kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe na sisi utuokoe pia. Lakini yule mwingine kwa upendo mkubwa na unyenyekevu mkubwa anamwambia Kristo, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Kristo anamwambia, amini nakwambia wewe kijana, hivi leo utakuwa pamoja nami huko mbinguni. Tunaitwa kuwa watu wanyofu, tunaitwa kuwa wafuasi wazuri wa Kristo. Tutambue makosa yetu, tutambue mahangaiko yetu, na Kristo tumwambie, Kristo nisamehe, Kristo nihurumie, Kristo nipokee huko mbinguni. Mimi ni mkosefu, mimi ni mdhambi. Wapo wengine walishaiba, wapo wengine walishazini, wapo wengine wana tamaa mbaya, lakini Kristo utakapomshirikisha maisha yako, ukamuomba msamaha, kwa sababu unapenda kweli maisha yako baada ya maisha hapa duniani yawe ni maisha yale ambayo tunayahitaji, furaha isiyokuwa na mwisho, basi mwambie Kristo, Kristo, mimi niko hapa, nikumbuke, nipokee huko mbinguni. Basi vijana wangu, karibuni sana katika kongamano hili, tushiriki pamoja ili tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu na tusali kwa ajili ya maisha yetu baada ya maisha ya hapa duniani. Karibuni sana.
Majina naitwa Padre Emmanuel Yohana Lianga, ni mkurugenzi pia wa utume wa vijana kwa Jimbo Kuu la Mwanza, pia kwa metropolitan yetu ya Mwanza. Basi tunapoelekea hizi sherehe za Kristo Mfalme ambazo kwa namna ya pekee Baba Mtakatifu ameelekeza vijana sasa tuweze kuadhimisha hii sherehe ya Matawi kwa pamoja, na wahamasisha vijana wa Jimbo Kuu la Mwanza kushiriki katika hilo kongamano, kwa sababu ndio njia pekee ya vijana kukutana, kuweza kupata mafunzo na ushiriki mwingine katika mambo ya usuli wa imani. Ili basi kupitia hayo vijana waweze kupata nguvu. So katika maisha ya vijana sasa kuna changamoto nyingi, kuna ukosefu wa ajira, kuna mambo ya changamoto nyingi nyingi. Tunapokutana hivi kwa pamoja, tunasaidiana, tunapeana nguvu namna ya kukabiliana katika changamoto za maisha, lakini pia katika changamoto za imani. Basi niwaalike vijana wote waweze kushiriki katika ile kongamano ambayo basi jimbo limeliandaa kwa ajili yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo niwaombe vijana Jimbo letu kuu la Mwanza, parokia zote tuweze kufika pamoja ili tuweze kushiriki tukio hilo ambalo ni tukio la kipekee kwetu sisi vijana. Tunapokutana, tunapokuja katika ujana wetu na ulika wetu, tunakwenda kujifunza mambo matakatifu. Kwa hiyo niwaalike, na kama Baba Askofu Mkuu alivyotoa hamasa, itakuwa ni vyema sana kuitikia wito huo, na ikumbukwe kwamba baada ya mabadiliko hayo yaliyofanywa na Baba Mtakatifu, ambapo sherehe ya vijana ulimwenguni sasa inafanyika katika Jumapili ya Yesu Kristo Mfalme. Kwa hiyo niombe sana, litakuwa ndio kongamano letu la kwanza baada ya mabadiliko hayo, tuweze kujitokeza kwa wingi, tuje tukiwa na furaha, tukiwa wachangamfu, tukimshangilia Mungu kwa zawadi ya kufanyika siku hiyo na kufanyika kongamano letu ambalo litatuimarisha, litatujenga na kutufanya kuwa wamoja. Niwaombe sana viongozi katika maparokia, viongozi katika dekania zetu katika Jimbo Kuu la Mwanza, tuhamasishe vijana waweze kufika na ili tuweze kulishuhudia tukio letu tukiwa wamoja. Niwatakie heri na baraka. Tumsifu Yesu Kristo.